Moja ya stori kubwa duniani ni kisanga kinachomuhusu legend wa muziki wa hip hop duniani na mfanyabiashara Brother Love aka P Diddy, ambaye tunafahamu anakabiliwa na mashtaka mbalimbali hususan ya kufanya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanadada wenye umri mdogo na mitikasi kama hiyo. Jana nyumba yake ya LA iliripotiwa kufanyiwa msako mkali na maafisa usalama wa Marekani na kuwakamata watoto wa kiume wa star huyo ambaye alidaiwa kutoweka na private jet yake, though baadaye taarifa zilikanusha kuwa Brother Love yupo bado na alionekana akiwa airport akiwa katika mazingira fulani hivi ambayo anaonekana kama ana mawazo big time. Maswali yamekuwa ni mengi kuhusu kwa nini wale watoto wake wamekamatwa. Taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinadai kuwa watoto wale nao pia walikuwa wakitumiwa na baba yao kuwafuata wanawake na kuwafanyia vitendo hivyo kwenye house party ambazo Diddy alikuwa akiziandaa nyumbani kwake. Taarifa hizi zimeibuka leo ikiwa ni miaka 27 imepita tangu rapper Notorious B.I.G. ambaye alikuwa chini ya Diddy aachia albamu yake ya Life After Death, albamu ambayo iligonga platinum huku ngoma ya Sky's the Limit ikifikia namba 1 kwenye Billboard Hot 100 na albamu yake ikikamata namba 1 kwenye Billboard 200, ikitajwa pia kuwa ni miongoni mwa albamu bora za muda wote za hip hop kwa mujibu wa jarida la Rolling Stone, ikiwa katika namba 179 kwenye album 500 bora duniani. Sasa watu wamehusisha hichi kisanga kama ni malipo pia ya unyonyaji aliyowahi kuyafanya Brother Love kwa Notorious B.I.G. Hadi mama yake na Biggie aliwahi kunukuliwa akimlalamikia Diddy kumfanyia sivyo ndivyo mtoto wake. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini for now naungana na mshikaji wangu anaitwa John ambaye yuko kipande cha LA Marekani, anatuambia hali ikoje kwa sasa, especially kwenye kambi ya Brother Love Puff Daddy. John, what's poppin' bro?
Ukweli ni kwamba watu wengi sasa hivi wanaamini kuhusiana na kesi ambazo zinamwandama Diddy. Before watu walikuwa waamini. Kumbuka tu kwamba hizi story nyingi zilianza pale ambapo aliyekuwa mpenzi wake Cassie kufungua kesi ya madai ambayo ilikuwa inamtaka Diddy alipe fidia ya fedha kutokana na makosa ya ubakaji, makosa ya kufanya vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya ngono ambavyo mwanadada alikuwa yuko tayari kuvifanya. So watu wakahisi kama Diddy au wanadada wanataka kujipatia fedha kupitia yeye, so wakawa wanamsupport. Na ikumbukwe tu Diddy mwenyewe aliingia kwenye page yake ya Instagram akakanusha mambo kwenye Insta story, lakini sasa hivi baada ya jana law enforcement kwenda kukagua nyumba yake ya hapa Miami for example, na nyumba zingine ambazo nyumba yake nyingine ambayo inaenda kukaguliwa, watu kama wameanza kuamini, yani ukipita mtaani stories za wana ni kama okay, yani ile Brother Love gang wote wanaanza kuamini kwamba asilimia kubwa wameanza kuamini kwamba jamaa huenda alikuwa anahusika na hizi mbanga ambazo zinamkabili. Kumbuka tu kwamba Diddy anakabiliwa na kesi ya sex trafficking, na kitu ambacho kilitokea jana ni kwamba hawa law enforcement kipindi wanaenda kukagua nyumba yake, kilichowapelekea pale ni kutafuta tu ushahidi, kuchukua ushahidi kuhusiana na kesi za sex trafficking. Lakini kumbukwe tu kwamba wakati huo Diddy hakuwepo kwenye nyumba yake. Hakuwepo kwenye nyumba yake na watu wengi walikuwa wanajiuliza yuko wapi. Sasa hiyo pia ikazua maswali ya watu kwamba huyu jamaa huenda ni kweli, kwa nini hakuwepo nyumbani kama angekuwa ni mtu innocent. Nimeongea na moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwenye music industry hapa Marekani, yuko pande za Washington, akaniambia Diddy alikuwa na utaratibu tu wa kualika watu kwenye nyumba yake na kufanya party, lakini watu walikuwa hawajui kwamba jamaa ana cameras kila kona ya nyumba yake. So watu wakiwa wanafanya mambo yao private, kumbe jamaa ana rekodi zile vitu afu baadaye anakuja kuviangalia, afu inasemekana alikuwa anawafanyia blackmailing watu wakubwa sana kwenye industry ya mziki hapa Marekani, ambao mwisho wa siku alikuwa nani anawatishia bana, msipofanya hichi mimi naweza nikavujisha hizi video, ambapo mwisho wa siku watu wakawa wanafanya kile ambacho anakitaka Diddy. So ana kesi ya hivyo ya blackmailing pia. Kwa hiyo hata watu wa kwenye industry ndio maana wachache sana ambao wametoka front kwenda kumtetea. You can see hata kwenye watu wanaojihusisha na masuala ya muziki, wachache sana ambao wako front kumtetea Brother Love, kwa sababu wengi wameanza kuamini kwamba jamani kweli ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Sema watu wachache sana walikuwa wana open up. So that's the case. Yani ukiniuliza nitakwambia that's the case mtaani. Hata ukiangalia watu ambao wanaizungumzia hii kesi, kila mmoja anaizungumzia kwamba Jamaa he might be guilty, yani jamaa huenda akawa ametenda hayo yote makosa ambayo yanasemekana amekuwa akiyafanya. So that's the situation sasa hivi. La ikumbukwe tu kwa wakati huu ambapo haya yote yanatokea, Diddy hajasema chochote mpaka jana. Jamaa alionekana airport ambapo alisimamishwa na FBI wakamkagua na vitu kama hivyo, mpaka sasa hivi hajakamatwa. So you never know, you never know, serikali baadaye inaweza kaja ikamsafisha kwamba hahusiki, au ndo hivyo ikawa ndo mwanzo wa kuwa cancelled kila kona, kwa sababu mashabiki wengi wameanza kumcancel sasa hivi. Yani watu wanaanza kama zile stories za R. Kelly, watu wanaanza kumcancel. So that's the situation out here. Na hali kila siku hii ni story kubwa duniani, inazidi kudevelop kila siku, so we have to expect vitu vikubwa kuhusiana na hili jambo. Lakini kumbukwe tu kwamba law enforcement yesterday, jana jioni, walitoa
Do noma sana, haina noma my brother, thank you so much for your time.